Si shamba umetuoa familia. Sisi umetuoa familia. Jamani kwema, twende. Twende tuongee mimi na wewe tuongee nje, sitaki nikuharibie.
Wewe ngoja, wewe. Unaona huyu anataka kumtolea mimi mtendo wako.
Sitaki nikuharibie. Twende kwanza huku. Huku, twende huku. Huku.
Baba, nilegezee kidogo hapo. Nani kuja kiasi hicho?
Kuuliza.
Wewe niachie sasa.
Kwa nini nakuuliza? Nakuuliza. Kwa nini umeuza shamba la baba yako? Kwa nini umeuza shamba la baba yangu?
Wewe una uhakika nina?
Shamba ni la baba yangu, ni la baba yako. Umeoa familia yetu, familia yako. Nakuuliza.
Wewe nisikilize sasa na mimi.
Nini?
Mimi nimeuza shamba, nimempa kijana afanye kazi. Acha mambo yako ya ajabu.
Shamba letu umeuza, umeuza shamba, umeuza shamba, umeuza shamba, umeuza shamba letu.
Unani wao acha.
Kwanza wewe hebu kuja. Kwa nini umeuza shamba letu? Kwa nini umeuza shamba letu? Kwa nini umeuza shamba letu?
Wako niachie. Niachie ni shamba letu. Niachie. Niachie baba.
Kwa nini umeuza?
Baba, unanipiga mimi ni mume wako kabisa, unanipiga hivi.
Umeuza shamba letu. Mimi ni mume wako. Mimi ni mke wako.
Kwa hiyo wewe sio mke wangu. Wewe nisikilize.
Munishike. Munishike.
Hiyo swala la shamba nisikilize.
Munishike. Munishike. Shike. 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 Shike mimi.
Nakwambia umejichanganya. Wewe huwezi kunivunja mimi. Mbwa mkubwa, mbwa mmoja wa kizungu. Wewe ni mke wangu. Yaani hiyo shemeji imewekwa kwa ajili ya kulinda jinsia yako.
Mimi ni mke wako.
Acha mambo yako ya ajabu.
Mimi ni twende. Twende. Twende huko.
Twende. Acha mambo.
Kahaga. Wewe uje huku.
Mbona sasa nadharaulika kwenye nyumba yangu sasa?
Njoo, umeona mbuzi yako hii?
Eh?
Mbuzi yako hii hapa. Mbuzi yako dada yangu hii hapa. Sasa nataka useme kaaga hapa. Imembweta mbweta, imembweta we kwenye mali ya baba yangu mimi. Nataka shamba. Alo, nataka shamba. Mimi nataka shamba.
Wewe yani wewe ni mjinga mmoja tu wewe.
Unauzaje? Usiseme mjinga kwenye mali yangu. Usiniite mjinga kwenye mali yangu.
Wewe ngoja wewe.
Umesikia? Ni mali yangu mimi na baba yangu mimi. Haujaoa familia, ulimwoa huyu.
Kwa wewe. Kwa hiyo wewe unanifokea mimi. Hapa mimi ndo nyumbani kwangu, sawa?
Hata kama
Hapa ndo nyumbani. Sasa mimi kama mwenye nyumba na uwezo wa kutoa maamuzi sasa unasemaje?
mimi nataka shamba bwana. Mimi
Sikiliza nikwambie mume wangu.
utatoa maamuzi, maamuzi.
Kaka, subiri kwanza. Kwani mume wangu lile shamba ina maana ndo umeuza au mlikuwa labda mnapima tu au imekuwaje?
Mimi sijauza yule, mimi nimemwambia pale alime.
Hela aliyokunywa pombe ameitoa wapi?
Mbona mimi nimeona hadi anakupa hela nimeona.
Hela ameitoa wapi? Alitoa hela ya
Mimi nimemlipa hela ya kazi na change ndo akawa ananirudishia sasa.
uongo, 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 uongo.
Amenirudishia change sasa unanibishia.
Huo ni uongo.
Aha. Unanibishia sio? Sasa sikiliza baba, wewe kama unajitia mjuaji, unajijua mjuaji, mimi sasa ndo msukuma wa kwanza kuwa na maamuzi magumu.
Usinitishie.
Ehe. Baba, hii takataka yako si ni dada yako huyu? Na umenizalilisha kwa watu pale.
Umeona?
Nisikilize.
Umeona?
Umenizalilisha mimi mbele ya watu.
Dada yangu, umeona?
Unaona amenivua shati huyu. Mimi wa kutembea hivi kweli? Sasa beba takataka na wewe naomba uingie ndani ubebe manguo yako uende kwenu.
Mimi
Dada yangu usimwite takataka. Dada yangu sio takataka.
Kwanza akili wewe na yeye ni moja tu.
Mimi nilikuambia siku ya kwanza inakuja hii.
Wajinga wakubwa.
Nilikuambia hii ni umbwa. Dada yangu, hii ni umbwa.
Unanitukana.
Hapa mimi siondoki mume wangu. Hawa watoto tunawalea wote hapa, ila cha muhimu hiyo hela uliochukua kule ilete hapa. Sisi ndo wenye lile shamba. Na nilishakwambia ile shamba haliuzwi.
Wewe sijui umeenda kuuzwa kwa ajili ya nini? Ile shamba tumekwambia aliuzwa, wewe umeenda umeliuza. Haya, tunaomba hiyo hela hapa na mimi hapa sitoki, mimi hapa ni kwangu.
Wewe una akili.
Sasa kama nasema wewe hautoki, nakwambia mimi kwa nguvu ya geleda hapa unaondoka.
Wewe una akili.
Sitoki, labda lije greda linizoe.
Kama hii nyumba ulijenga ni wewe.
Ila
Mimi si mnaniita ni takataka.
Takataka.
Beba na wewe hii takataka yako ukaishi nayo kwenu. Mimi siwezi nika dada yako naomba umbebe kuanzia sasa hivi. Vile umenizalilisha mbele ya watu, mimi navuliwa manguo hivi.
mume wangu, mimi mume wangu hapa mimi siondoki.
Unaondoka. Na
Ah, watoto nafikiri nani atawalea? Yaani mimi niondoke niache watoto hao?
Kwani ni umuache?
Mimi siondoki.
Kwani ni umuache?
Hapa kinachotakiwa wewe ulete hiyo hela, tujue tunafanyaje na maisha mengine yaendelee. Humu ndani mahitaji utoi. Umeenda umeuza shamba tena sasa umeenda umenywea.
hela hamna.
Alafu sasa unaniambia niondoke, mimi hapa siondoki.
We naomba unisikilize. Yaani kama kuhusu habari ya watoto, mambo ya Wanyanta mimi nasimamia kabisa. Wanyanta wawili hawezi wakanishinda na mama yangu pale naishi nao sasa.
Tuache watoto wangu walelewe na bibi yao, sijui na mama yako wewe, wakati mimi nipo mimi sijafa. Yaani labda palije greda linibebe, lakini mimi hapa sitoki.
Unaondoka na sasa nakwambia hivi, hawa Wanyanta ni bado wadogo, hawezi kunishinda mimi hawa.
Lakini mume wangu wewe mama.
Ondoka wewe, wewe.
Kwani dada yangu ulizaliwa na hiyo nguruwe?
Kumbuka mimi ni wewe ni mume wangu. Unaposema mimi niondoke hapo utaenda kunioa wewe.
Mashikolo makeni ya sasa wewe nakwambia ndio natoa uamuzi sasa.
Kwambia takataka haina akili.
Sasa kaka na wewe kaka ungemchukua taratibu uje hapa tuongee naye tuyamalize, sio mambo ya kwenda kugombana. Ina maana wewe umeenda umeanza kugombana tena huko. Eh?
Sasa si ameuza shamba.
Ona sasa lakini ni swala la kukaa tuongee.
Lakini
Haya, haya manguo yako haya, naomba uchukue sasa na ubebe sasa, uondoke.
Hivi mume wangu wewe leo wakunizalilisha mimi kweli wewe leo wakunizalilisha tulikotoka kwa kaka, usichukulie rahisi, mimi inaniuma mimi.
Mimi sijakuzalilisha, huyu ndo amenizalilisha kabisa.
chukua kumbe dada yangu hata mbweni katika.
Mimi nakuzalilisha wewe.
Twende bwana.
Mume wangu haya mambo ni ya kukaa kuongea,
Ondokeni bwana.
Twende
Hapana, ukae na mimi
lakini
bwana.
nini sasa? Ukae na mimi
Twende.
naomba watoto basi mimi niende nao,
utasema.
Twende.
utakuwa unakuja kuwasalimia mimi.
Utupe watoto wetu.
Mume wangu, achana na kakangu, tukae tuongee mimi na wewe.
Mimi nimemaliza mama. Sirudi, yani aka mambo haya tukishatoa.
Njoo tuongelee ndani.
Sitaki mimi. Ondoka bwana. Vipi?
Enda wapi? Mimi kaka yako.
Na nikitoka niwaone.
Kwani baba na mama yetu walivyokufa yalikuwa na nguruwe hiyo?
Nikitoka niwaone hapa.
Tulikuwa mimi na wewe.
Kaka utanioa wewe unaposema hivyo, mimi ni kaka, wewe ni kaka, huyu ni mume wangu. Mbona mnanichanganya?
Ni tusi hilo.
Ah.
Ni tusi hilo.
Sasa huyo ndo akakuoa sasa, kama mnaona ni simple hiyo.
Ni tusi hilo.
Nahisi huyo mdogo wako si kaka yako ni mwanaume bora. Nenda sasa ukaishi naye kama mume wako. Umbwa wewe.
Sasa mume wangu, haya mambo sio kuongea mimi na wewe lakini.
Utaongea nini na mimi wewe? Naomba uondoke, sawa?
Nazalilishwa.
Mimi nimezalilishwa pale. Alafu saizi ati oh, mume wangu nisamee. Mimi wakuomba msamaha kijinga kijinga.
Natukanwa mimi.
Sio na kutukana bwege wewe.
Dada yangu usizalilike. Lete hapa. Twende, twende, hii takataka umbwa.
Niache watoto jamani.
Hii ni nguruwe ya Kichina. Huna akili pumbavu.
Asante mfugaji. Sasa kama mimi ni nguruwe wewe basi mfugaji nashukuru sana.
Twende zetu. Twende. Twende, twende watoto watapita.
Mwaveja sana koi, mwaveja sana.
We ni umbwa.
Kulumba wawa.
Miguu yako imepinda hiyo.
Nalishindo lyako.
Twende na wewe nawe.
Kwa kazi inaendelea kwa kweli.
Eh.
Sasa mimi ningesubiri huyu naona kidogo kanawili.
Huyu bado mdogo. Tengeneza.
Alafu naona ndo anachemka. Huku ndo shilingi ngapi?
Hapo 500, 1000, 1500.
Shikamoo babu.
Maba.
Babu, samahani, nilikuwa natafuta kazi.
Bwana hapa kazi bwana.
Kazi
Vijana wangu wote wameshaenea.
hata kuosha vyombo, kuuza huko ndani.
Bwana hapa naona kazi sina hapa.
Sio kalipua kiutumbo hicho kika.
Aya, sawa.
Wewe dada. Umesema unatafuta kazi, si ndio?
Yoyote ile kakangu.
Sasa mimi kuna mahali, kuna kazi hivi, sawa. Naweza nikaenda kukaanishia, lakini pale ile kazi nataka uaminifu mkubwa sana.
Yaani mimi ni mwaminifu, yaani sina tabia ya udokozi. Yaani ni mwaminifu mpaka basi.
Upo tayari?
Ni kazi gani?
Pale bwana ni sehemu ya kuuza vinywaji, yani bar.
Ba, hapana kakangu, sijawahi. Kwani huwezi kunitafutia mgahawa labda sehemu kufanya fanya usafi?
Hamna, mimi sio sponsor migahawa. Mimi hapa bwana bar huku na nafasi fulani sehemu. Kwa hiyo huku inakuwa ni rahisi sana kukuunganishia, lakini kwenye migahawa uongo nitakudanganya. Na ukichagua kazi hapa mjini, basi huu mji utauona kama kubwa kinoma, maana utazunguka.
Ba, hapana.
Yaani nakwambia pale unajishikiza hata muda kadhaa unatafuta job nyingine kwa kukusaidia tu.
Oh. Kula na kulala hapo hapo.
Pale fresh uhakika kila kitu.
Oh.
Kama upo tayari mimi nikupeleke.
Sawa, nipeleke tu kakaangu.
Bwana mzee. Ah, mzee naye katoka yuko kwangu nilikuwa nimeshaioda. Hii hapa bwana. Twende. Haya bro. Mambo nini hapa? Unazunguka huko. Maka unaona watu. Oi boss. Nisubiri bwana. Aje. Kama kawaida. Ai bwana, saizi harakati zimekuwa ngumu kinoma. Sema nimepambana pambana huko. Nakuletea huyo hapa.
Ona kama uko serious ndugu yangu.
Siku serious kivipi?
Yaani wewe mhudumu kwenye baa.
Sasa hapa kisichofaa pale ni.
Mwanamke huyo unatafuta hela. Unavyomuona huyo mwanamke anafaa kuhudumia hapa na? Nishakwambia sifa za wanawake ambao anatakiwa kuhudumia ndani, anatakiwa kwanza wawe na muonekano. Wao wazuri, wana shape nzuri nini? Lengo na makusudi kwamba akimhudumia mteja basi mteja anashawishiwa kuendelea kununua vinywaji. Wewe mwangalie mwanamke kama yule.
Sikia nikwambie boss.
Subiri, wewe mwangalie mwanamke alivyo vile. Hata muonekano hana. Sifa mwanamke ambaye anatakiwa kwanza awe na shape, ana muonekano mzuri, rangi nzuri, anaweza kuvuta hata mteja kuendelea kununua pombe.
Sikia.
Wewe mwangalie mwanamke mfupi kabisa, kifutu cheusi kabisa kile ndugu yangu anakuleta humu ndani.
Sikia nikwambie. Ai.
Ataanza kunikimbizia wateja humu ndani.
Amna yule anatengenezeka yule.
Alivyo kana anatengenezeka wapi? Anatengenezeka wapi mwenyewe yule?
Sasa tajiri unajua kabisa msimu wenyewe huu mbovu. Unajua nimemtoa mbali kinoma.
Wewe sema tunataka hela, ndio maana umemleta.
Si ndio?
Sasa mimi nataka huduma nzuri bwana ndugu yangu. Mimi najua kwenye masuala ya hela hivi ni
Yule mimi najua ni sekunde tu basi wewe mwenyewe hujafanya maamuzi yako.
yaani mimi nakupa kama nakulipa wewe. Sikulipe kama kawaida.
Sasa hapo unakuwa na feli bwana.
Lakini na kazi ya kumtengeneza huyo mwanamke. Yaani kazi ninayo kumtengeneza akae sawa.
Unajua nimemtoa mbali yule.
Ah, bwana. Mshike hii. Mwanamke mzuri.
Sasa uongeze na hii.
Nikuongeze kitu gani na kutosha bwana wewe, mimi sinajua.
Nauli babu.
Kwani shida iko wapi? Hapa si kama ofisini kwako au kwamba nasemaje?
Haina noma.
Eh?
Passport hata nili hapo.
Na tafuta huduma wa kweli. Nataka tupate huduma nzuri yenye muonekano. Unapomweka hapa mteja anaenda kuvutiwa, ananunua pombe, anakunywa pombe na kumchukua. Sana unachukua mwanamke kifuto kama atapeleka. Wewe uko wapi? Njoo mara moja. Mhudumu anatakiwa na muonekano.
Niambie baby. Safi.
Mchukue dada.
Kamtengeneza ikae poa. Unaona alivyo.
Ah, meneja mtu mwenyewe ndio ule pale, sasa mimi namtengenezaje?
Wewe naye acha gubu ile siku mbili tu yule.
Yaani wewe meneja shida yako ukishapata kama kuku ya kienyeji ndio unaniita mimi hapa bana. Kazi ngumu unamuona mwenyewe yupoje yule.
Sio kwa kienyeji, wewe ndio kamtengeneze. Mbona anatengenezeka? Mimi nakuaminia wewe kwenye hii kazi. Mimi najua hujaifeli.
Ah, meneja mimi unanionea. Lakini sawa tu nitafanya hivyo.
Chukua basi. Nenda naye. Kwa hiyo
Mimi next week naingia Mbeya. Kwa hiyo nitaendelea kupambana pambana.
ufanye hivyo. Mimi ukitoa huduma uzuri mimi nakulipa fresh.
Shikamoo.
Wewe huyo.
Jambo.
Karibu.
Asante.
Yeah, kwa msikilize tu, mfuate wewe atakuhudumia.
Ah.
Mfuate wewe dada.
Japo moyo hauna subira, basi nijifunze kuishi bila we. Yani umoyo hauna fadhila, kumbe nilipokupa ukautoa na we. Na jukumu mwenyewe bila kukumiwe kesi ya mapenzi. Ah, we sindo yule ulisema utaniye. Umegeuka paka umenimeza ukanitema ufukweni. Ah, nilidhani nimepata, kumbe mwenzangu kwangu na danga losheni. Ah, nitume na ya kutolea, kumbe mwenzangu naonga.
Yaani hapo sijui utanishaurije shoga yangu. Kwanza kusini nimeyavagaa tayari.
Nini? Yaani funguka mimi nielewe, maana unavyoniambia hivi hivi sikuelewi. Niambie moja kwa moja nimeenda nimepata majibu haya.
Na mimba.
Mimba.
Sasa nini unachoshangaa kama nimebeba sijui gunia la mavi kichwani nini?
Aya shoga yangu. Sitaki kuamini hiyo mimba itakuwa ndio ya yule kibodaboda asiokuwa na hela.
Huyo huyo.
Kwa hiyo
Yaani mbaya zaidi nimemwambia hataki hata kusikia, ni kwanza sasa anasema amerudisha penzi kwa mke wake, yani nasikia limewaka moto. Yaani liko hivi hataki hata kuniona.
nilikuambia. Yaani nilikuambia. Sasa sikia nikwambie kitu shoga yangu. Hiyo mimba ni kuitoa tu. Hamna lingine ambalo litakalofanyika kwa sababu wewe unatafuta hela, sielewi unapelekaga wapi? Sielewi unafanya nini, yani kama una ulivyo sasa hivi, yani mzee si mzee, aya una mimba, nikule wewe nilee na mimba yako. Sasa shoga yangu, hapo nachokushauri mimi, utachagua moja, hiyo mimba utoe ama ukusanye nguo zako urudi huko kijijini kwenu ulikotoka kwenye maisha magumu. Utachagua moja. Mimi siwezi kulea ujinga.
Hata sijui nisemeje. Mimi naomba kwanza, naomba usiwe kama unanifokea, unajua najisikia vibaya. Naomba unisaidie tule. Yaani mimi kutoa mimba kwanza naogopa kwenye maisha yangu sijawahi.
Wewe umefanya mambo ya hatari mangapi?
Ah, lakini sio kutoa mimba.
Kutoa mimba ndio uone kama ni swala dogo.
Yaani mimi ikatokea tu yani nimefanikiwa. Si yani unajua kwanza siamini. Yaani nitatoa mimba na nitabaki kuwa mzima.
Ulikuwa mzima shoga yangu, mimi nimekwambia nimetoa mimba nne.
Ha!
Nne na unaniona niko bado barabarani. Kama sijazaa. Haya, wewe mwenzangu hiyo moja tu unakuwa muongo.
Eti kama sijazaa. Umezaa tayari, wewe ni mama wa marehemu wa watoto wanne.
Au unasema wewe hapo nani anayejua kama nisingekuambia anajua nani? Siri yangu mimi na wewe dokta. Wewe fanya kuinuka hapo shoga yangu tukauze simu kwa dalali tuende kwa wewe dokta. Mapema kabla hakijakuwa kikubwa kabisa.
Eti binadamu ni mchanga, kitakachobaki milele mimi. Watoto wa zamani waliimba bwana, sio vitoto vya siku hizi. Ninaimba ujinga ni kuwaza mapenzi tu, mapenzi tu, sio vitoto vya siku hizi. Anakwambia pombe pombe pombe, sio sigara, pombe ya nyoko. Da. We dada, dada yangu. Oh, ho, ho. Kaka kaka. Kaka kaka. Kaka kaka be, we dada. Da, we dada wewe. We dada. Dada yangu. Dada yangu. Ah, dada yangu. Dada yangu. Dada yangu.
Endelea samahani. Dokta, dada yangu.
Kwanza nitangulize poleni sana. Nitangulize pole na pole. Najua nyinyi ni wanaume. Tuliza moyo. Sisi tunaelewana? Kiufupi mmemchelewesha sana kumleta. Ametokwa na damu nyingi sana. Kwanza nitangulize pole kwa bahati mbaya Mungu amempenda zaidi.
Nani dokta
Kwa tulie vizuri.
dadangu jamani. Dokta, tuko wawili tu dokta. Baba. Baba yangu kikuwepo. Usingeruhusu dada yangu aondoke kirahisi hivi. Uwe. Uwe dada yangu kipenzi. Dada yangu umeniacha na nani mimi?